Akikuja tu hata akiona haya ni mwanaume anatengeneza, ako radhi atulia atengenezwe na huyo mwanaume.
It's not every day that you go into a salon and meet a man armored, ready to fix your hair. But when it happens, it's no secret that women flock in and line up just for the adventure. Today, we feature Maina Mishek, an award-winning saloonist. He tells us his market story.
Niliambiwa kama unaweza songa ukiwa mwanaume utafaulu kwa maisha. So kila mtu kwa maisha anatafuta kufaulu. So niliona ni focus na yenye inaweza faulu. So hivyo ndivyo nikajikuta nikiwa msusi. Before niende shule nilikuwa nafanya kazi za kibarua kwa hizi kampuni za maharagwe, hizi growers, hizi za vibarua vibarua yenye unaenda unashinda the whole day unalipa 195. So hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya, lakini maisha ikakuwa ngumu sana such that nilienda nyumbani mamangu akaniambia nisifanye hiyo kazi tena, nitafute kitu kingine ya kufanya. Nilienda kwa salon moja nikaajiriwa, nilifanya like one month. Then after hiyo one month nikafutwa. Maybe alishtuka na aliona kama naweza labda fungua salon yangu hapo kando niende na customer yake. Nikaambiwa nisiingie job. So nikaachana hiyo, nikaenda nikatafuta job mahali ingine. Nikafanya kwa hiyo salon kama mwaka moja hivi, nikafungua kangu kadogo hapo tu Nanyuki town. Nikakafanya kama mwaka moja hivi, kakazima. Nikakuwa sasa na window hata na watu wanichote. Wengine hata wanatafuta na mimi wanichape juu nimeshindwa kulipa mpaka mapesa za watu zenye nilikuwa nazo. So nikapotelea Isiolo. Kwenda Isiolo nikaenda kutafuta kazi ya saluni. Sasa kufika Isiolo nikatafuta kazi nikakosa. Huko hakukuwa na hii mambo ya wanaume sana kusonga. So ikakuwa ngumu ngumu. So tupesa nilikuwa nato tudogo, nikajiambia niende Mombasa nikule raha, pesa ikiisha nijiue. Nilienda tu Facebook nikasearch salon za Mombasa. Zikakuja kama salon 20. So nikaselect moja. The reason why niliselect hiyo kwa sababu ilikuwa mwanaume ndio boss, sikuwa hii nimeajiriwa na mwanaume. The other thing walikuwa wanatengeneza dread. Na mimi dread ilikuwa passion yangu. In fact nilijifundisha kutengeneza dread kwa hiyo salon. So nikaona hii sitakuwa busy. Juu kazi yangu ni kusonga. So sitakuwa busy. So nitakuwa na time ya kukula raha na 20,000 yangu iishe. So hiyo ndio ilikuwa focus yangu kwenda Mombasa. Nimepata job Mombasa, kwenda hivi kuna street za Isiolo, nikakuta kasaloni kingine, kulikuwa kuna watu walikuwa wamekuja kutafuta kusongwa na harusi. Hii saluni ina wafanyikazi, so kuingia nikauliza naweza pata kazi ya saluni? Wakaniuliza unajua kusonga? Nikamwambia eh. Wakaniambia kuna twist ziko hapo utasonga? Nikamwambia ndio. Nilizisonga faster. Unajua sasa nimekaa sina kazi, sina nini. Nilizisonga haraka mpaka huyo madamu akanipea kazi. Akaniambia sasa huku ukifanya hapa, akafurahi mpaka alikuwa ananilipa mpaka excess. Ndio nilipwa 7,000 within 2 days, 3 days. So I decided nitulie kwanza. And the other thing, nilifika kwa environment mpya. Hakuna mtu ananijua, hakuna mtu anajua historia yangu, hakuna mtu anajua mashida zako. So uko kwa ukurasa mpya. Nikaona ile shida nilikuwa nayo inaweza isha sasa. So nikaanza kuhustle hivyo, nikalipa madeni zenye nilikuwa nazo. Nikafika mahali mpaka nikanunua gari, nikiwa tu hapo hivyo. Maisha ikabadilika. So nilikuwa nishaanza kutafuta nyumba mahali Maina the Salonist naweza kaa. By good luck nikapata nyumba. Nikaenda nikalipa, nikaanza kutengeneza salon. Tulikuja Nairobi, wakati sasa nilitoka kwa hiyo partnership nilipata freedom. Such that tulikuwa tunafanya mpaka Nairobi tour. Tunakuja Nairobi tour, tunatengeneza watu, tunarudi. Nairobi tour tunatengeneza watu. So tukaona Nairobi tuko na support. So venye watu wanakaa wakituita, so tukaona tukuje sasa tukae hapa. Mombasa niko na wafanyikazi zaidi ya 16.
Na hapa Nairobi?
Hapa tuko 12, 12, 15 hapo. In the less than 4 months niko na branch Nairobi. Unaona? So sasa tuna target venye tunaweza fika Meru, Nakuru, huko yani Maina the Salonist kwetu kila mahali. Challenge ziko kama kupata wafanyikazi na wafanyikazi wazuri, kupata staff mwenye unaweza mtrust. Huyu mrembo ameona picha kwa Instagram ama kwa TikTok. Then kupata ule mtu mwenye atafanya exactly kama wewe ni changamoto. And hapo kwa capital investment, at that time mimi sikuwa na pesa. Juu ni kitu ilikuja kwa ghafla. But thank God nilikuwa na save save kwa sacco huku. So nilienda tu kwa sacco nikamwambia, "Oi, time imefika. Nipeni chenye kinanihusu." Hii kazi ya salon hainanga capital mingi.
Ni inalingana unataka salon yenye inatoshana aje, hakuna pesa yenye huwezi anza nayo. So usipige hesabu uone Maina alianza na hii, so unataka kuanza na hiyo. In fact hata ukiwa na 100 bob unaweza anza saloon. Ile changamoto inakuanga kubwa kwa hii sasa industry ni sasa kubalance familia na hii hustle ni tricky.
So good hair is every woman's crowning glory, and in the pursuit for the glory, women spend billions of their monthly budget on hair. As seen in a 2018 projection, the hair care sales is set to hit 14.2 billion by end of 2022. For KTN News, I'm Ndombi Esther Diana on My Market Story.